Salama, hongera kwa mchezo na ushindi mnono.
Asante, nashukuru.
Sawa. Mwalimu, mchezo wa leo kwenye kikosi ambacho umeanzisha cha kwanza, wachezaji wengi ambao wameanza ni wale ambao wanapata sana game time ya kucheza. Nini ambacho ulikiwaza katika kuanza mchezo huu?
Haya ni mashindano na mashindano hutaki kumdharau mtu yoyote. Bahati nzuri tulikuja kucheza na timu ambayo tulikuwa tuijui, lakini naamini wao walikuwa wanatujua sisi. Kwa hiyo kwa timu kama hiyo basi ni sehemu pia ya mazoezi na maandalizi ya mechi zijazo. Kwa hiyo tumechukulia umuhimu kama mechi nyingine. Ndio maana wachezaji waliocheza ni wale wale. Halafu kingine wachezaji wa Simba ndio hawa, nikawachukua wengine wapi ili waje wacheze. Kwa hiyo haya ni mashindano ambayo Simba tumeingia kushiriki. Kwa hiyo lazima wachezaji wote wapate nafasi ya kushiriki na kushindana, hasa kwa sababu aim yetu ni kufanya vizuri kwenye mashindano haya.
Sawa, mwalimu, ushindi wa goli 8 unatafsiri nini hasa?
Mimi nachukulia ushindi ukiacha magoli, lakini kuna kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kuangalia. Tulikuwa kwenye viwanja vya mazoezi, kuna vitu ambavyo tulikuwa tuna train, na ndio maana utaona hata kikosi kilichocheza karibu ni kile kile, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajaribu kuvifanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi muhimu ya kuanza kuona vile ambavyo tunafanyia kazi mazoezini. Kwa hiyo yote kwa yote, haya pia ni maandalizi ya raundi ya pili ya ligi yetu ya Premier League. Kwa hiyo hii imekwisha. Kikubwa ni kwamba tunarudi tena kwenye viwanja vyetu vya mazoezi kuendelea na matayarisho kwa ajili ya mechi zijazo.
Sawa, mwalimu, kipindi cha pili umefanya substitution ya wachezaji wengi ambao walianza kipindi cha kwanza na wengi waliopata nafasi ya kucheza leo ni wale ambao hawakupata game time kwenye game nyingi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Victor Akpan, Okwa na wengine wote walikuwa na lengo la kuwapa game time kwa ajili ya kutengeneza confidence yao ama nini ambacho ulikiwaza?
Nafikiri jibu langu la mwanzo lilikuwa limetosheleza na hili swali lako liloniuliza, kwa sababu kwanza kabisa hawa wachezaji ni wachezaji wa Simba, wamesajiliwa na Simba kuitumikia Simba.
Okay.
Kwa hiyo na wale wote ambao walikuwa wapo, kwa mfano kama Okwa muda mrefu alikuwa ni injured. Kwa hiyo amerudi sasa hivi anaanza mazoezi, ndio tunaanza kumpa muda kidogo kidogo wa kucheza. Wakina Victor nao walikuwa bado hawajapata muda wa kucheza. Ndio muda wa kucheza kwa sababu wamesajiliwa Simba kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo nafikiri wametimiza wajibu wao na ni haki yao kuitumikia Simba.
Sasa Clatous Chama na Mohamed Hussein wamecheza dakika zote 90. Hao ni wachezaji ambao kwenye mechi nyingi za Ligi Kuu Tanzania Bara na zile pia za kimataifa huwa wanapata nafasi ya kucheza game out of game. Kwa nini hao kuanza kuwapumzisha na wamecheza moja kwa moja na game nyingi pia huwa wanacheza?
Ndio. Nani alikuambia kupumzishwa? Kwani kucheza leo pia ni dhambi?
Hapana.
Sasa tatizo liko wapi? Kama nilivyokuambia mwanzo, tunafanya mazoezi, tuna matayarisho yetu juu ya ligi. Kuna vitu ambavyo tunaviona. Kwa hiyo tunataka tuchukue muda mrefu wa kuona vile ambavyo tunafundishana watu wanavyo kiasi gani. Kwa hiyo lazima watumike, na ni wachezaji wa Simba, na kazi yao ni kutumikia Simba kwa kucheza, kuichezea Simba. Kwa hiyo mimi nafikiri ilikuwa ni jambo la kawaida tu, jambo la kawaida sana, lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza vizuri katika kampeni ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo naamini kabisa ni kwamba sasa hivi tunarudi, tuna focus kwenye kuangalia tunaanzaje raundi ya pili.
Sawa, malengo ya Simba kwenye kombe la FA.
Nini?
Okay.
Ndio maana yake.
Sawa mwalimu, nikushukuru sana.
Mwalimu, pia nipenda kujua mabao 8 kwenye mchezo huu wa kwanza, hii inamaanisha nini hasa kwenye safu ya ushambuliaji pamoja na viungo?
Asante sana. Labda niseme tu kwa kifupi ni kwamba sisi tuna train kila siku kufanya vizuri. Kwa hiyo na leo tumekuja kucheza mchezo wetu wa mashindano, tumefanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye hilo.
Okay, sawa.
Ulisema ni timu ambayo hujaweza kuijua kwa muda mrefu, wao ndo walikuwa wanatambua.
Ndio.
Ni kipi ambacho sasa kikaweza kuwafanya wale ambao huwajui ukaweza kuwafunga afu wao wakashangaa?
Unajua siku zote kila mmoja alikuwa na silaha yake. Kilichotutumia leo ni kwamba kwa kuwa hatuwatambui, hatuwafahamu vizuri, lakini wao wanatujua sisi. Na sisi tuna silaha zetu. Basi cha msingi ni kwenda kutumia silaha zetu ambazo tuna train kila siku, tukazione tunaweza kufanya kwa mtu ambaye hatumjui. Ndio tafsiri yake.
Sawa. Asante.
Mbarikiwe sana. Asante sana.